Soipan Tuya leo ameongoza shughuli ya kuweka msingi wa ujenzi wa feri mpya yenye urefu wa mita 29 huko Kenya Shipyards Limited jijini Kisumu. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Laban Shikokoti, ni kwamba hatua hii ni mojawapo ya juhudi kubwa za Kenya za kubadilisha usafiri wa majini katika Ziwa Victoria na kuchochea ajira kupitia ujenzi wa meli ndani ya nchi.
Akizungumza kwenye hafla hiyo, waziri wa ulinzi amesema kuwa mradi huo ni hatua thabiti kuelekea kuboresha usafiri wa majini na kuifanya Kisumu kuwa kitovu cha ujenzi wa meli na ubunifu wa baharini.
Preside over this very significant and remarkable milestone in our country's ambition to grow into a leading hub for shipbuilding on the African continent. Today's keel laying exercise for the construction of a 29-meter ferry is testament that indeed we are on course towards the attainment of this ambition.
Feri mpya inatarajiwa kuongeza urahisi wa usafiri wa watu na mizigo katika ziwa, kupunguza msongamano wa barabara na kuunganisha jamii zilizo mbali. Pia mradi huu unapania kusaidia ajenda ya uimarishaji uchumi, yani BETA, kwa kubuni nafasi za ajira za thamani kubwa kwa Wakenya wenye tajriba katika masuala tofauti.
It is a symbol of Kenya's commitment to industrial growth, regional connectivity, and maritime excellence.
Hafla hiyo ilihudhuriwa na viongozi mashuhuri akiwamo waziri wa madini na uchumi wa rasilimali za majini Hassan Joho, gavana wa Homa Bay Gladys Wanga na naibu wa gavana wa Kisumu Daktari Matthew Owili. Laban Shikokoti, TV47, Kisumu.